Aliyeokoka ana akili ya biashara,
Ana akili ya kuishi mtaani, ana akili ya kuishi kazini kwake. Mtu aliyeokoka ana akili, kwa sababu akili ndio hekima yenyewe, namna ya kuishi na watu. Kama ulikuwa akili hiyo haipo,
na kwa sababu ulikuwa hujajua, umezaliwa tena, umetolewa kwenye uzao wa kimwili, sasa umezaliwa kiroho.
Kiroho wana akili,
Sawa.
kwa sababu Mungu mwenyewe ana akili, aliyebuni nguzo za kushika dunia.
Sawa.
Hiyo ni akili. Sijui kama naongea na mtu aseme amina hapa. Hebu pokea hiyo akili basi na useme amina.
Kwa maana mtu aliyeokoka ana akili ya biashara,
Ana akili ya kuishi mtaani, ana akili ya kuishi kazini kwake. Mtu aliyeokoka ana akili, kwa sababu akili ndio hekima yenyewe, namna ya kuishi na watu. Lakini kuna vingine kiko kimeokoka, unasikia misiba, waache wafu wazike wafu wao, mimi siwezi kuja. Hana akili. Na mwingine anayetajwa hana akili, anayependa mazina, azinie na mwanamke
Hana akili kabisa.
Ni huyu. Ukiwa humu na zinizini una. Kwa hiyo hata kushinda dhambi ni akili. Tazama jirani uliyekaa naye. Yaani mwambie hivi, kuishinda dhambi mwaka mzima ni akili, akili. Na umezaliwa ili kushinda. Biblia inasema hivyo kwenye kitabu hiki. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 4 na wa 5.
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Ehe.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko
huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu.
tushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kilichozaliwa na Mungu hushinda dhambi.
Aliyezaliwa na Mungu hatumii nguvu kushinda dhambi kwa sababu ana akili. Ukamwone mtu mmoja aseme amen.